Habari wa Tanzania, jina langu ni Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kama mnavyofahamu, tulikuwa na sintofahamu ya msanii wetu chipukizi Ibraah, ambayo aliandika kwamba anataka kutoka Konde Gang kwamba alipe bilioni 1, na Watanzania wengi walianza kumchangia. Lakini sisi kama walezi wa Baraza la Sanaa la Taifa tuliona kwamba ni muhimu tuwaite vijana wetu, tukae nao, tuzungumze nao, tuone wapi kuna shida ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo leo pia tuko na Sandra Brown ambaye ni manager wa Harmonize. Tumekuwa na mazungumzo ya wiki mbili sasa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia maamuzi mazuri. Kwa hiyo yale mambo ya bilioni 1 tena hayapo. Na vijana wamekuwa waelewa, wametoka mbali, na kila mmoja amejua kwamba wanahitajiana katika tasnia hii. Kwa hiyo moja, tumekubaliana kwamba Ibraah sasa rasmi ataondoka Konde Gang, kwenye lebo ya Konde Gang ataenda kujitegemea. Kwa hiyo hongera kwamba umekuwa kijana. Ataenda kujitegemea, lakini tumekubaliana pia kwamba kuna nyimbo ambazo Harmonize amemshirikisha Ibraah. Sasa kwenye hizi nyimbo ambazo Harmonize amemshirikisha Ibraah, hapa kuna mambo ya maslahi pia. Unajua tena wanafanya biashara kwenye digital platforms mbalimbali. Kwa hiyo wakipata ile fedha, then Harmonize yeye atapata 60% na Ibraah atapata 40%. Lakini zile nyimbo ambazo Ibraah amemshirikisha Harmonize, naye Ibraah atapata 60% na Harmonize atapata 40%. Kwa hiyo hapa ni win-win situation. Lakini kubwa ambalo ni zuri kuliko hiyo ni kwamba kwenye maonesho sasa, wanapokwenda kuperform kwenye matamasha mbalimbali, kwamba wanasema kwamba kila msanii, kama Ibraah alimshirikisha Harmonize, wataperform, kila mtu atatafuta kazi, masoko yake na fedha yote atabaki nayo. Lakini naye Harmonize kwenye zile nyimbo ambazo amemshirikisha Ibraah, naye ataendelea na utaratibu wake, kutafuta mwenyewe masoko, kwenda kufanya pesa atakazopata naye ataendelea nazo 100%. Kwa hiyo haya yote ndiyo tumefikia hapa. Kwa hiyo rasmi tumeona kwamba tutoke, tuambie Watanzania kwamba jambo hili lilikuwa linaendelea, lakini tumefikia mwafaka mzuri. Sasa Ibraah kuanzia leo yeye anakwenda kujitegemea, na watasaini hapa haya makubaliano vizuri kabisa. Na sisi ndio tunafurahi kama Baraza la Sanaa la Taifa kwamba vijana wetu wanafanya biashara, sanaa imekuwa biashara, lakini pia tunafurahi kwamba pale wanapokuja wanaelewana bila kwenda mahakamani, na hii sisi tunajivunia kwamba chombo hiki kipo kwa ajili yao. Ibraah, unasemaje?
Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijashukuru Baraza la Sanaa Tanzania. Hii kwangu mimi imekuwa ni kubwa sana kwa sababu imeenda kulinda haki zangu na nilivyolileta huku pia ndo ambayo nilitarajia. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu limefikia sehemu nzuri. Leo linafika mwisho, tukisha sign karatasi hapa pepa na kwa tumemalizana hili swala. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitochukua nafasi hii kuwashukuru Watanzania ambao wamenichangia kwa chochote ambacho walichangia. Shukrani sana, na nichukue nafasi hii pia kuomba radhi kwa kakaangu Harmonize kwa sababu ni brother na naamini bila yeye kipaji changu huenda kisingefikia hapa. Ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu. So kwa chochote ambacho huenda nimekiongea ni kibaya, nimuombe sana radhi kwa sababu ni kakaangu, ni familia na ataendelea kuwa familia kwa sababu ni mkubwa wangu. Thank you so much guys. I love you guys so much. Yeah.
Asante sana Ibraah, hilo jambo jema. Meneja mpya mjini wa msanii mkubwa A-list Sandra Brown. Kwa niaba ya Harmonize, hebu na wewe zungumza kidogo Watanzania wakusikilize.
Asante kwa nafasi ya kipekee kabisa, ningependa kulishukuru Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Pia ningependa kumshukuru Dr. Mapana ambaye kwa takribani wiki mbili amekuwa akizungumza na sisi kwa ukaribu sana hapa ofisini, lakini pia kwenye simu, hata mida ambayo ni late sana anapiga, anasisitiza, jamani, tutafute solution, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa ningependa kumshukuru kwa ushirikiano wake, lakini pia ningependa kumshukuru kwa uelewa wake, maana mwanzoni tulivyokuja hapa kuyajadili haya mambo, tensions zilikuwa ziko juu, jazba na kila kitu, kila mtu anasimamia kwenye engo yake ya biashara ambayo ni haki ya kila mmoja. Lakini kwa Hekima yake na busara yake aliweza kutushusha na kutusaidia kuangalia namna ya kuweza kufikia makubaliano ambayo yana manufaa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo binafsi ningependa kumshukuru Dr. Mapana kwa uvumilivu wake, maana hizi ni biashara ambazo zina changamoto nyingi, zina ubinafsi mwingi na zina hisia nyingi. Kwa kuweza kufikia haya maamuzi tuliofikia leo, ningependa kumshukuru yeye pia, lakini pia ningependa kuwashukuru watu wote waliohusika katika process hii, IBRAH kwa kuonyesha ushirikiano wake, lakini pia wadau mbalimbali kama Msigwa hapa nyuma ambaye amekuwa consultant mzuri sana na ameshirikiana na sisi kwa karibu sana kuweza kufikia hii suluhu ambayo tumeifikia hapa leo. So kwa kusema hayo, ningependa kusema migogoro haikosekani kwenye mikataba, migogoro haikosekani kwenye biashara na migogoro haikosekani kwenye malebo au management companies. Lakini vitu vinapofanyika kwa utaratibu wa mazungumzo na maafikiano ya kueleweka, suluhu zipo na tunaweza tukaachana bila kuwa na heka heka wala ugomvi ambao hauna tija. So that being said, leo tarehe ngapi? Tarehe 23. Leo tarehe 23 mwezi wa 5, siku ya Ijumaa, ningependa kusema kijana Ibrahim maarufu kama IBRAH is officially an independent artist, na kuanzia leo atakuwa na uhuru na haki ya kujisimamia kama msanii ambaye ni independent, na atakuwa na uhuru na haki wa kutafuta biashara kama msanii ambaye ni independent. Sisi kama wadau na sisi kama watu wa tasnia na vile vile na sisi kama viongozi wa lebo tunamtakia IBRAH safari njema na mafanikio mema katika kuendelea kukuza na kujitafuta kwenye career yake ya muziki. Asante.
Habari mdau wetu namba moja wa Msasa Media, popote pale ulipo duniani, ninayo furaha kukuletea taarifa njema ambayo kwa pamoja sisi na wewe tumeitimiza. Ni nini hiyo? Twende tukaifungue pamoja. Hii ni Silver Award tuliyopokea kutoka YouTube kwa sababu ya kufikisha subscribers 100,000. Sasa tuzo hii ikawe chachu ya kuendelea kusafiri pamoja, kwani safari ndio kwanza imeanza. Endelea kuwa nasi, lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter pamoja na TikTok. Lakini nyumbani zaidi ni YouTube kwenye Msasa Media. Mambo mazuri yanakuja. Asante mwanafamilia wetu Msasa, kisasa zaidi.